Wewe. Nataka niwe kioo chako Yesu. Wakati ulimwengu unaponitazama, unakuona wewe ndani yangu. Mwambie Yesu nisafishe, mwambie Yesu nioshe. Nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Nataka kufanana na wewe. Moyo wangu upone. Mwambie Yesu, alike Yesu moyoni mwako mpendwa. Anaona machozi, anaona moyo wako unalia, anaona moyo wako unalia, lakini utapona, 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 utapona. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Nataka kuponywa na wewe. Nataka kuponywa na wewe. Nataka kuponywa na wewe. Moyo wangu upone. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Karibu Yesu, karibu. Moyo wangu upone. Maisha yangu Yesu ipone.
Nashukuru Mungu. Najua Benja ananireduce, nasikia ni nani huyu anaongea, hata mimi mwenyewe najitafuta. Kweli ni mimi niko wapi? So namshukuru Mungu. Jambo moja ninajua ni kwamba ni makosa makubwa wewe unasema umeokoka lakini haujui Yesu ni nani. Tunafanana na watu wa kule duniani. Wote waliokuwa kule wameleta majibu zao, wote walianguka mtihani. Akageukia wanafunzi wake akawauliza, na nyinyi basi huwa mwasema mimi ni nani? Petero akamwambia, sisi tunakujua kama Masihi mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakapomwelewa Yesu Kristo tofauti na watu wa dunia, hapo ndipo maisha yako yatakuwa tofauti na watu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alimwambia Petero ya kwamba nishakufanya mwamba, na juu ya huu mwamba nitalijenga kanisa, na malango za kuzimu hazitaliweza kanisa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio tofauti yako na mtu wa dunia. Unaweza ukawa kanisani lakini bado haujamuelewa Yesu ni nani. Wewe unakaa kama mtu wa dunia. Mtu wa dunia hajalimitiwa na Yesu Kristo kufanya usherati, kulewa, wizi, matusi, kwenda kwa waganga na kufanya vituko zote na sarakasi za dunia, kwa sababu yeye hajamtambua Yesu kama mfalme wa wafalme, kama Mungu wa miungu. Bwana Yesu asifiwe. So itakuwa ni makosa na wewe unasema umeokoka, leo hii hauko katika ufuoni mwa bahari ukistareheka kule, eti uko kwa nyumba ya Mungu, but bado uwe ya kwamba unafanana na mtu aliye ufuoni mwa bahari saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii tunavyoongea kuna watu walio katika vyumba vya starehe, vyumba vya umaraya. Ni makosa makubwa wewe nawe hapo eti unakaa tu kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa utambue ya kwamba Yesu si mtu hivi hivi, sio mtu wa dunia hii. Yeye ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unamtambua Yesu basi ni mwana wa Mungu, basi utamheshimu na tabia zako, utamheshimu na vile unavyowaza, utamheshimu na matendo yako. Bwana Yesu asifiwe. Otherwise tukija tu kanisani kienyeji, tunaweza tu kufanana tuna vikundi vingine vya kina Mungiki, vikundi vingine sijui Chingororo, sijui ngani. Ya kwenu ni gani? Pastor Mashifta. Kule wako karibu kule Garissa. Tunaweza tu tukawa tu ni kikundi kimeunganika cha mikora. Yesu akirudi tunashangaa kwa sababu hakutunyakua. Tunasema tulikuwa tunakuja kanisani, tunakwambia hey, Yesu simama, tulikuwa tunahubiri sana sana, nilijua mlihubiri sana lakini mimi sikuwajua. Ni aibu kubwa sana. Nawaambianga wakati stima ikanikausha na ikanitoa dunia hii, nilipoenda dunia nyingine Yesu aliniuliza, na kwa sababu nilikuwa nahubiria watu wamwamini Mungu kama vile Jona alivyomwamini Mungu, na Mungu akamtoa chini ya bahari ndani ya samaki, kwani ulikuwa unawadanganya? Kwa hivyo hiyo ninataka uelewe ya kwamba neno la Mungu liko hai. Kama lile neno ndio lilifanya mimi nirudi dunia hii, elewa kuna lingine linasema kwamba makahaba, wazinifu, wachawi, nani wataenda wapi? Yeah? Wataenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Yatupasa tuweze kutubu. Ninataka tuingie kwa neno letu. Mungu aweze kuwabariki sana, Mungu aweze kuwainua. Pastor Joseph, tusomee tu kwa Kiswahili sababu ya kutumia muda, from verse 1 to verse 14, ili tusitumie muda mrefu. Matthew 22 verse 1 to 14.
Neno la Mungu linasema, Yesu alisema nao tena kwa kutumia mifano.
Kwa kutumia mifano.
Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme aliyemwandalia mwanamke karamu ya harusi.
Rudia.
Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme aliyemwandalia mwanawe karamu ya harusi.
Ulikuwa umesema mwanamke ama nilikuwa nimesikia vibaya? Ni kama nini?
Ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme aliyemwandalia mwanawe karamu ya harusi.
Kwa sababu ni mfano, ninataka niende tu nikikutafsiria. Mungu katika hii kesi ndiye mfalme, naye mwanaye ni Yesu Kristo aliyemwandalia sherehe za harusi. Na bibi harusi, yule binti wa kuolewa, ni mimi na wewe tukijielewa. Endelea.
Basi akawatuma watumishi kuwaita walioalikwa waje harusini, lakini walioalikwa hawakutaka kufika. Akawatuma tena watumishi wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, karamu yangu iko tayari sasa, fahali wangu na ndama wanono wamekwisha chinjwa, kila kitu ni tayari, njooni harusini. Lakini wao hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mwingine kwenye shughuli zake, na wengine wakawakamata wale watumishi, wakawatukana, wakawaua. Yule mfalme akakasirika, Akawatuma askari wake wakawaangamize wauaji hao na kuuteketeza mji huo. Kisha akawaambia watumishi wake, karamu ya harusi iko tayari kweli, lakini walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni kwenye barabara na wote wale mtakaowakuta waiteni waje harusini. Mstari wa 10. Wale watumishi wakatoka wakaenda njiani, wakawaleta watu wote wabaya na wema.
Watu wabaya na Hapo mstari wa 9 Biblia inasema kwamba waende kwa street ama barabarani wakalete walio wazuri na walio wabaya.
Na wema.
Bwana Yesu asifiwe. Na mstari wa 10 wakaletwa walio wazuri na walio
wabaya. Nyumba ya harusi ikajaa wageni.
Ukumbi ule ukajaa wageni.
Mstari wa 11. Mfalme alipoingia kuwaona wageni, akamwona mtu mmoja ambaye hakuvaa vazi ya harusi.
Huu mstari wa 11 ndio nataka tuuangazie. Tungelianzia hapo lakini haungeelewa kulikuwa kumeenda namna gani. Huyu mtu mmoja mfalme akamkuta hana vazi la harusi.
Mfalme alipoingia kuwaona wageni, akamwona mtu mmoja ambaye hakuvaa mavazi ya harusi. Mfalme akamuuliza, lakini umeingiaje hapa bila vazi la harusi? Lakini yeye akakaa kimya. Mstari wa 13. Hapo mfalme akawaambia watumishi, mfungeni miguu na mikono, mkamtupe nje gizani, huko atalia na kusaga meno. Mstari wa 14 wa mwisho. Yesu akamaliza kwa kusema, wengi wamealikwa, lakini wachache wameteuliwa.
Amen. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, wacha hili neno likaweze kuingia masikioni mwa watoto wako mfalme, wacha likaweze kuzaa mara 100, likazae mara 60 hata na mara 30. Kwa jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Hakika tunataka tuliangalie hili neno ambalo ni fumbo la Yesu Kristo akiongea kuhusu kanisa, ya kwamba ufalme wa mbinguni ataufananisha na nini? Na akasema ya kwamba anafananisha na mfalme mmoja aliyeandalia mwanaye sherehe ya harusi. Na siku ilipowadia, watu ama wafanyakazi wakatumwa waweze kwenda kuwaleta ama kuwaambia watu waliokuwa wamealikwa ya kwamba siku imefika na ni leo. Lakini waliokuwa wameandaliwa walikataa. Bwana Yesu asifiwe. Na basi kukatumwa wengine, na walipoenda, Biblia inasema kwamba wengine walisema tuko biasharani, hatuwezi tukafunga biashara zetu tuende katika karamu ile, hatuwezi tukaondoka katika shughuli zetu. Wengine wakasema kwamba mimi niko kazini wa jana, mwingine mimi bado ni kijana, mwingine mimi ninaona sitaweza kwenda katika hizo sherehe. Nataka muone mambo mengi chini ya jua ambayo imeyashika watu ya kwamba wasipate nafasi hata wakati wa hubiri, wanahubiri njiani, wanahubiri kila mahali ya kwamba watu wanaitwa na Yesu Kristo waweze kuokoka. Watu wengi wamebanwa na mambo ya dunia hii. The worries of this world inazuilia watu wengi kusikia na kuitikia mwito wa Yesu Kristo anapoitana kwenye ile sherehe za harusi. Na tunaona ya kwamba ikaendelea hivyo na ikasemekana harusi ni lazima iendelee, ila watu wamesusia ama hawajasusia. Na tunaona ya kwamba mstari huu wa 10 na ama kuanzia 9 kwamba sasa imesemekana sasa, nendeni njia, nendeni kila mahali, nendeni ufuoni mwa bahari, mkihubiri, mkiwaambia watu ya kwamba wanaalikwa waje katika sherehe za harusi. Bora tu mwambie ni harusi. Sherehe wakiwauliza ni ya nini, muhakikishe mumewaambia kwamba ni ya harusi, kuna harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Na wakaambiwa kwamba msiache hata kama ni mwizi, msiache hata kama mtu ni mlevi, msimuache hata kama ni kahaba, aliye mbaya mumlete kwenye ule ukumbi, mumlete, aliye mzuri mleteni. Wote wakawa wamealikwa, hakukuwa na kizuizi chochote ya kwamba ni kwa nini usialikwe katika wokovu wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kizuizi chochote kinachozuilia wewe usiitwe uje katika sherehe hii ya harusi. Kanisa kama hili basi ni ukumbi ambao umejaa watu ambao wamekuja sherehe za harusi. Kutangaziwa, ulitangaziwa ya kwamba sherehe hii si ya wanasiasa. Ulitangaziwa ya kwamba hii sio ukoo unakutana. Uliambiwa ya kwamba ni sherehe za harusi. Sasa mfalme alipo, na ninagundua wengine ni waizi, nagundua wengine ni makahaba, wengine ni wa matusi, wengine ni ambao wamejaa chuki, lakini wote hakuna ubaguzi katika mlango. Bwana Yesu asifiwe. Katika mlango wa ukumbi wa hii sherehe hakuna kizuizi. Hauitishwi passport kama ile tumeitishwa juzi tukienda Dar es Salaam. Hauitishwi chochote, ni kuingia tu. Iwe wewe ni mbaya, iwe wewe ni mzuri, iwe wewe ni kijana, iwe wewe ni mzee, bora tu umetangaziwa ya kwamba ni sherehe za harusi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbi ukawa umejaa watu wazuri na watu wabaya. Nikijaribu kuangalia, zilikuwa ile kanisa ni roho mbili, roho labda ya watu wabaya imejaa na roho nyingine labda ya watu wazuri wamejaa. Ama hawa watu hata kama walikuwa wamechanganyika, ni watu wazuri na wabaya, lakini ilikuwa ni 50% kwa 50%. Ninajaribu kuichora, lakini kuna jambo moja ambalo linaonekana pale. Wakati mfalme aliingia kwenye ukumbi, aliweza kugundua mtu mmoja, sio roho nzima ambao ni ya watu wabaya. Aligundua mtu mmoja ambaye it is like hakujielewa hapa ni wapi, kwa sababu alikosa vazi la harusi. Bwana Yesu asifiwe. Kama harusi ilikuwa inaandaliwa kijana, ni kuonyesha wengine waliokuwa wamealikwa ni mabinti, ni bibi harusi. Mimi na wewe ni bibi harusi. Sasa kama hautajielewa ya kwamba wewe ni kuja tu, ulikuja katika ukumbi na ukasahau ya kwamba ulikuja sherehe gani, ukafikiria umekuja sherehe labda za kiserikali, labda ni sherehe za kisiasa, ole wako, kwa sababu hatujui ni siku gani mwenye shughuli hii anakuja, na akiingia atakuja ukumbi, atakuta ukumbi umejaa. Lakini Biblia inasema mtu mmoja, sio wawili, si watatu, sio watu wengi wabaya waliokuwa wamealikwa, ila ni mtu mmoja aliyegunduliwa ya kwamba hana vazi la kuolewa, hana vazi, hana gauni nyeupe. Gauni nyeupe ninawaambia inaongea usafi. Bwana Yesu asifiwe. Inaongea usafi, utakatifu. Hiyo ndio the meaning. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo inaachilia nini? Inaachilia ya kwamba hawa watu wengi walioingia kwenye ule ukumbi walijielewa ukumbi huu kweli ni wa harusi, na wakaenda wakajiosha vizuri, wakafanya ibada nzuri, ili ya kwamba wakatafuta vazi nyeupe, kwa sababu walijielewa. Lakini kuna mtu mmoja aliyegunduliwa katika ule ukumbi ya kwamba he does not or she does not belong katika hiyo ukumbi. Kanisa ni ukumbi. Every church is a hall. Ni holi la mkutano ama la muunganiko la kwa sherehe ya harusi. Each and every church. Yule ambaye hatajielewa ya kwamba ni nini anafanya, ole wake, maana atafumaniwa na mwenye shughuli zile nzima. Biblia inasema kwamba aliulizwa, wewe jamaa, ni kivipi umeingia hapa Na hauna nguo za harusi. Ni kusema haukusikia ujumbe vizuri ama kuliedaje? Ni kuelewa haukuelewa shughuli za leo zinahusu nini ama kuliedaje? Na Biblia inasema kwamba mwenye zile shughuli, mfalme yule aliamurisha yule mtu atolewe nje akaseme neno. Nataka nikwambie Yesu Kristo akiingia hapa atagundua ni nani ambaye hana vazi la harusi. Ni vazi la kiroho, halionekani katika macho ya nyama. Mimi hapa ukiniambia nikwambie nani ambaye amelala kwa kahaba sijui, maana mimi ni mwanadamu. Lakini kuna mmoja hapa akiingia atagundua, maana macho yake katika Ufunuo wa Yohana akiandika barua moja ya zile saba, anasema kwamba macho yake ni ile ambayo inatoa miale, ndimi za moto. Hauwezi ukajificha popote, hauwezi ukajificha nyuma ya huu ukuta. Jicho lake linaona huu zaidi ya ukuta. Kama ukienda kule boda, nilikuwa ninaangalia mifuko yetu ikipita kwenye machini fulani napitia pale, na kuna mtu naye amekaa mbali ako na laptop hapa anaangalia hilo bagi, na ninaona vitu zenye ziko ndani, na ilhali inaonekea hapa, na hiyo ni akili ya mwanadamu. What about the eyes of our Lord Jesus Christ? It is better we repent of our evils. It is better we change our ways. It is better we say sorry to our Master Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kazi bure, macho yake inapita ukuta. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 8 tunaona ya kwamba alimchukua Ezekieli akamshika kwa nywele akampeleka mpaka Yerusalemu. Katika hekalu alikuwa anamwambia Ezekieli, pitia hapa kwa ukuta, ukuta wazee wa kanisani uone maovu ambao wanatenda kwenye hii rumu ingine iko hapa. Ingia uone. Walikuwa wanakuta milango imefungwa, lakini kuingia, Ezekieli akiwa na Mungu aliingia. Mungu akitaka aingie na mimi katika holi ambayo umejificha wewe, nitaingia. Nitakwambia nilikuona ukifanya 1 2 3. Hata ukatae. Sasa ninasema nini? Mfalme aliingia akagundua mtu mmoja hana vazi. Nataka nikuambie, hautahepa. Sitahepa mimi ninayehubiri hapa. Kama vazi langu la rohoni ni chafu na nisiweze kulishughulikia, kama sitapeleka neti yangu ya harusi kwa dobi, na kuambia kitaumana. No matter how wonders and miracles I do, nitajaribu kwenda kumwambia Yesu, nilihubiri sana kwa jina lako, mapepo yalitoka, watu walipona kwa jina lako. Ataniambia mimi sikukujua, sikukuwepo ukifanya hizo sarakasi. Hautaenda mwambie Yesu nilikuwa mwimbaji sana mimi pale kanisani, nilikuwa mwanakwaya ama mwanapraise ama nilikuwa leader ama nilikuwa mama mzuri kanisani. Kabla mimi sikukujua. Wacha kutegemea kile unachokifanya kana kwamba hicho ndicho kinakufanya uwe umeokoka. Jiangalie undani wako wewe mwenyewe. Hiyo si mtihani ya kwamba eti kwa sababu haukusoma, haukuingia shule, hauwezi ukajua. Kama asubuhi umetukanana unajijua wewe ni matusi. Kama wewe ni malaya unajua wewe mwenyewe. Hiyo usigoje kuambiwa na yeyote. You need to repent. Kama unainamia miungu, sanamu umeificha mahali, kama kuna kitu umeficha mahali na ni kitu spesheli kwako, sijui ulipewa na babu, sijui kuna mkufu umeficha, sijui kuna nini unafanya, hizo zote wewe mwenyewe unajua. Hata kama haukuingia shuleni, unajua kama unamwabudu Yesu Kristo au la. Kuja kwako kanisani hakutabadilisha kitu. Kile kitabadilisha ni kutubu kutoka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku ya mwisho utaaibika. Watu wanaomwabudu Mungu kwa kweli na roho akija kuinuliwa utabaki. Biblia hapa imemalizia kusema kwamba huyu mtu alitolewa nje akasema neno. Nje si pale nje, ni katika nje ya ufalme wa Mungu, mahali ni territory ya mapepo, ni ufalme wa giza, mahali unatawala. Bwana Yesu asifiwe.
Ni kama utupwe mahali simba zimefungiwa na wanyama hatari. Siku moja nikaenda museum Nairobi, nikakuta kuna maeneo manyoka zimefungiwa. It is like utupwe huko, ya kwamba kama unagusagusa ukifikiria ni ndugu ama ni mtu wenu, unakuta ni nyoka. Pande hii ingine ni chui, pande hii ingine ni simba. Katika ulimwengu wa roho, hapa mahali unasikia kwamba mtu atupwe nje, usicheze na mahali pale, ni mahali dangerous sana. Na hii yote inasababishwa na nini? Huyu ni mtu aliyekosa vazi la harusi, hakuwa na neti. Neti ya harusi inaongeanga utakatifu wa yule dada, na ndiposa ile ni katika Revelation inaongea kuhusu bibi harusi sana, kupambwa kwa bibi harusi. Ile nguo nyeupe inaongeanga kuhusu kizazi kisafi, hakina sarakasi, hakina vituko, hakina umalaya. Yule dada ni msafi, yule dada ni bikira. Kizazi ndicho kinakuwa represented na hii neti. Praise Jesus. Wakati mwanamke Msamaria katika John chapter 4 walipobishana bishana mambo 1 2 3, wakiitishana maji 1 2 3, mwishowe verse 15, yule mama akamwambia Yesu, basi nipe maji yale ya uzima. Yesu akamwambia, nenda uniletee mume wako. Sina mume. Saa hii huyu mtu anasema sina mume, kizazi chake kinaongea ukweli, na jicho la Yesu Kristo lina dimi. Kama ushawahi kanyanga kwa mganga, mganga yule anahesabika katika ulimwengu wa kiroho ni mwanamume aliyeingilia ndoa ya mwenyewe as far as Yesu Kristo is concerned. Bwana Yesu asifiwe. Kama ushawahi kanyanga kwa nabii wa uongo, katika ulimwengu wa kiroho ni uzinifu. Kuna mwanaume atakuwa detected na Yesu Kristo, anachafua kizazi. Kizazi kikichafuka, nguo yako ya harusi nayo pia inaonyeshana ya kwamba ni chafu, ama hauna nguo ya harusi. Hata si chafu, ni kwamba hauna, wewe si bikira. Lazima tujishughulikie sana kiroho. Twapenda sana kushughulikia hii mili, twapenda sana kuambiwa uko smart, uko smart, uko smart, unapendeza, na si baya, lakini pia pata hofu ya kujiuliza katika undani wangu, mavazi yangu ya ndani, je, iko rangi gani? Maana kama sio gauni ya harusi, hizi zingine zote hazitafua ndafu, hazitapita mizani, hazitapita ule mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba maana wengi wamealikwa, lakini wachache wameteuliwa, wamepita mtihani. Tuliitwa kwa ukumbi huu tukiwa sisi ni watu wabaya, ni wazuri wengine, wengine wamejaa uovu. Swali ni moja, ni kama utabadilika kabla mfalme akuje. Inajulikana vizuri ukiitwa ulikuwa mtu mbaya, hiyo sio shida. Wakati injili ya kukuleta kwa ukumbi huu ilipohubiriwa, haijalishi ulikuwa kahaba wa mji ama ulikuwa mwizi ama ulikuwa tapeli ama ulikuwa nani, kile inajalisha ni kwamba kama kila siku kila ujumbe unazidi ukikuosha ukikuosha mpaka utakate, uwe na vazi nyeupe. Ijapokuwa uliingia kwa ukumbi huu ukiwa mtu mbaya, lakini siku ikifika ya mfalme kuja, inahitajika tu upatikane umevaa gauni ya harusi. Praise Jesus. That's all what matters. Hii ni siku haijulikani, siku ya mfalme kuja kuangalia ukumbi umejaa kina nani. Ni vyema ujielewe vizuri, kwa sababu huu si mkutano wa kuchanga pesa. Hii si Mother Gora, sijui Mother's Go Out, sijui nani ya Mary Go Out, sijui nani anaenda mduara. Hapana, ni mkusanyiko wa wateule, ni mkusanyiko umekusudiwa uwe wa watu watakatifu. Ni mkusanyiko umetengwa uwe wa watu ambao wanamwabudu Mungu katika kumjua. Paulo.
Paulo alipoenda sehemu ya Berea kule Athene, aligundua pale ya kwamba watu wanapenda kuabudu sana. Lakini katika mstari wa 20 katika Matendo ya Mitume 17 kuanzia verse 20 pale, aliingia madhabahu moja akagundua kwamba lile jina la hilo kanisa imeitwa kwamba madhabahu haya tunamwabudu Mungu asiyejulikana. Imagine. Even though makanisa mengi imeandikwa kama hii ni Friends of Jesus Evangelism International, zingine sijui Jesus and Power and Miracle, zingine zimeandikwaje, but nataka nikuambie vizuri, kuna jina moja ambalo limedominate makanisa yote. Jina hili ni spiritual, ni jina linaongea kwamba hatujui Mungu tunayemwabudu. Nisome hilo neno Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 20. Makanisa mengine, hebu ondoa lile jina ambalo limeandikwa hiyo kanisa, itakuta ukiwa kiroho, ukipewa macho ya kiroho hautaona hiyo sijui miracles and wonders, hautaona sijui Jesus and who, sijui what and spirit. Utaona madhabahu haya tunamwabudu Mungu tusiyemjua, tusiyemjua.
Inasema hivi, Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 20. Vitu vingine tulivyosikia kwa masikio yetu vinaonekana kuwa viroja kwetu. Tungependa kujua mambo haya yana maana gani?
Hawa ni watu waliokuwa ni wa makanisani, lakini Paulo ameleta ujumbe, wanasikia ni kama vionja. Yaani message ya utakatifu imekuwa ni kama vionja, hawaelewi, na ni wazee wa kanisani, ni wadada wa kanisani.
Wananchi wa Athene na wakazi wengine wa huko walikuwa wanatumia wakati wao wote kuhadithiana na kusikiliza habari mpya mpya. Basi Paulo alisimama mbele ya baraza la Areopago akasema, wananchi wa Athene, ninaona kwamba nyinyi kwa vyovyote ni watu wa dini sana. Maana nilipokuwa napita huku na huku nikiangalia sanamu zenu za ibada, niliona madhabahu moja ambayo imeandikwa kwa Mungu asiyejulikana.
Madhabahu imeandikwa ya kwamba kwa Mungu asiyejulikana.
Basi huyo mnayemwabudu bila kujua,
Huyo mnayemwabudu bila kumjua,
ndiye ninayemhubiri kwenu.
Sasa ndiye ninamhubiri kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa tu chini. Makanisa mengi pale mlangoni imeandikwa hivyo, katika lile jina liko pale spiritual. Wachana lile unaliona Jesus and power miracle, Jesus and whatever, Jesus and 1 2 3, Holy Spirit and power. Hebu tuondoe hayo. Asilimia kubwa ya makanisa ya leo, bango kubwa liko pale linaongea kwamba mahali hapa tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kukaa maisha matakatifu bila kujua huyo Mungu anayehitaji utakatifu huo. Utaishi maisha utakatifu, utaogopa dhambi kwa sababu ya kumtambua Yesu ni nani. Praise Jesus. Otherwise, hawezi ukaishi maisha ya kujitenga na dhambi kama haujui mwenye anahitaji that level, that kind of level of righteousness. Itabidi kwanza ni mjue ili uelewe anahitaji nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo even though hawa watu wa kule Athene walikuwa na bidii ya kuabudu, ninaona ibada zao zilikuwa na upungufu mkubwa. Ninaona ya kwamba dada hata kama amelala loji na mume wa mtu, hiyo si kitu ingemkwaza yeye kusimama na kuchukua microphone na kupasa sauti pale ya worship na aachilie worship nzuri sana. Kwa sababu kile huwa kinashangaza, tabia zako chafu haikupokonyi sauti yako nzuri. Ikiwa umejaliwa na sauti nzuri sana ya uimbaji, hata uwe kahaba, hata ubadilishe wanaume 10 kwa siku, bado ile sauti utakuwa nayo. Madhabahuni utaachilia sauti nzuri sana.
So ndiposa ninajaribu kukuchorea hii ya kwamba asilimia kubwa ya makanisa iko na bango mlangoni ya kwamba mahali hapa tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Maana nina uhakika ukimtambua Yesu Kristo, ukitambua Jehova Muumba wa mbingu na nchi, ukimuelewa vizuri, hautaambiwa na mtu uache usherati, hautaambiwa na mtu uache uzinifu, hautaambiwa na mtu usiende kwa mganga, yani kumtambua Yesu ni nani, automatically utajua hii ni dhambi, utaiondokea kwa haraka, kwa upesi. Lakini kwa sababu ya kutomjua, ndio maana watu wanaendelea kufanya ibada despite wana uovu mwingi. Ndio maana wahubiri wengi wanaendelea kuhubiri kanisani, ijapokuwa Ukunda amefuga msichana pale, kule Mtwapa kuna mwingine, sijui wapi kuna mwingine. Hawana hofu. Wangelikuwa na hofu kama wanamjua Mungu kweli. Paulo aliwaambia, huyo mnayemwabudu bila kumjua ndiye nimekuja niwafahamishe ni nani. Akawaendelea kuambia, huyo ambaye mnamwabudu bila kumjua ni Mungu aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, na haabudiwi katika nyumba ambayo imejengwa na mikono ya mwanadamu, ila anaabudiwa kwenye nyumba ambayo amejijengea. Hiyo manake ni nini? Ni mimi na wewe ambaye tumekombolewa pale msalabani, watu ambao tumekiri ya kwamba tumetenda dhambi, wale ambao tumekiri kwa mioyo yetu na kwa dini zetu ya kwamba kabisa tumetenda maovu ili tusamehewe, according to Romans chapter 10 and verse 9 and 10. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni wa mtu anajielewa, si mtu ambaye asiyejielewa. Wengine wanang'ang'ania kukaa kanisani, kukaa kwa wokovu, kukaa kwa kwaya, kukaa kwa kuhubiri, kukaa kwa vikundi hiki, lakini ni watu hawastahili hata even kusongelea mlango wa kanisani, sababu maisha yao ya daily basis ni maisha ambayo inaongea huyu mtu anafaa kuwa hata anauza bangi kama wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tujifahamu, ni lazima tujielewe. Watu wengi wamechoka na kanisani sababu hawamuoni Mungu. Wanafunga wasimuone Mungu, wanatoa sadaka zao wasimuone Mungu, bila kujua wanatoa sadaka zao wakiwa makahaba, wanatoa dhabihu zao wakiwa waizi, wanatoa sadaka zao wakiwa watu ambao hata ni neema ya Mungu imewabeba. Wanafaa kuwa wametandikwa vibaya sana. Tunangoja majibu, lakini sisi hatuko katika foleni ya kugojea majibu. Yesu akasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki zake, ama na utakatifu wake, na mambo hayo mengine yote itafuata. Kwa nini hatufuatwi na mambo ambayo tunatafuta kila siku? Ni kwa sababu hatujazingatia utakatifu, hatujazingatia hata kidogo wokovu ni nini. Nataka tu uonekane ukija kanisani, nataka tu uonekane una Biblia, lakini lile neno liko pale haulifuati. Tumeambiwa katika verse 14 ya kwamba wengi wamealikwa. Kualikwa ni kando, ni jambo moja. Kuna mtihani mwingine unafanywa huku ndani, kama lile neno umefundishwa, kama unalitii. Kwa sababu katika John chapter 17 and verse 17 the Bible says, wataka eti wote ulionipa wako salama mikononi mwangu, watakaze kwa kweli yako, neno lako ndiyo kweli. Hii neno kutakazwa ni kuondolewa uchafu ili ukubalike kuwa bibi harusi, ni usafishwe. Na hiyo ni kazi ya neno, teachings. Every teachings should bring you mabadiliko makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Watakaze kwa kweli yako, neno lako ndiyo kweli. Katika barua fupi ya Sardis katika Ufunuo wa Yohana 3, Yesu Kristo akiandikia ile kanisa anasema kwamba ni mimi aliye na roho zile saba za Mungu na nyota saba. Mko na tabia ya kusema mko hai lakini hamjaelewa mmekufa. Sababu roho ya ile kanisa iko hapa. Anaiona vile na pump. Anaona hii inapiga tu pu pu. Huyu mtu ni kuzimia, amezimia. Akasema kwamba tubuni dhambi zenu, mkumbuke mafundisho mliyofundishwa. Mkumbuke. Hebu tusomee tu hiyo, tumalizie tu nayo.
Inasema hivi katika Ufunuo mlango wa 3 mstari wa kwanza, kwa malaika wa kanisa la Sarde andika, mimi niliye na roho saba za Mungu na nyota saba nasema hivi, nayajua mambo yako yote, najua unajulikana kuwa na uhai, kumbe umekufa.
Kuna makanisa mengi inaonekana kama iko hai, na makanisa unapoenda kwa makanisa unaenda mtu individual, unaweza kumuona kama ako hai lakini amekufa.
Mstari wa pili, hamuka, imarisha chochote chema kilichokubakia kabla nacho hakijatoweka kabisa. Maana mpaka sasa sijayaona matendo yako kuwa ni makamilifu mbele ya Mungu wangu. Kumbuka basi yale uliyofundishwa na jinsi ulivyoyasikia, uyatii na kutubu.
Uyatii. Mafundisho ndiyo pekee ya kukutakaza, ya kukuosha. Mapepo haitaondoka kwako kwa sababu uko na sabuni sijui ya kampuni gani. Mapepo na maroho chafu, hasira hautaiosha na Dettol ama sijui na sanitizer ama na gani. Usherati huwezi ukatolewa na Jik hata kidogo. Inatolewa na neno la Mungu. Watakaze kwa kweli yako, neno lako ndiyo kweli. Yesu Kristo akasema mahali pengine ni John chapter 8 and verse 31, mtakapolitii neno langu mtakuwa nyinyi ndio wanafunzi wangu halisia, mtajua kweli nayo kweli itawaweka huru. Endelea.
Usipokesha nitakujia ghafla kama mwizi, na wala hutaijua saa nitakapokujia.
Huyu ni mtu ambaye amefumaniwa pale katika ule ukumbi. Mfalme ameingia tu bila taarifa. Hakuwa amearifu watu kwamba anakuja, lakini amegundua kuna mtu mmoja hafai kuwa pale na amevurushwa.
Mstari wa 4, lakini wako wachache huko Sarde ambao hawakuyachafua mavazi yao.
Hawakuchafua mavazi yao.
Hao wanastahili kutembea pamoja nami wamevaa mavazi meupe.
Wamevaa mavazi meupe, wanatosha mimi, maana Yesu amevaa utakatifu. Anatafuta watu ambao hawatamwaibisha wakitembea pamoja. Sidhani kama kuna mtu hapa angependa kutembea na mtu ambaye anamwaibisha. Tufikishe tu hapo kwa hilo. Sidhani kuna mtu angependa atembee na mtu anamwaibisha hata kidogo. Sometimes kuna nguo zingine huwa naona mke wangu akiniambia, hii ukivaa utaenda peke yako, utatembea peke yako. Mzee, kwa nini? Ananiuliza inakaaje wewe? Una kianga inakaaje? Utatembea peke yako. Yesu Kristo anajijua yeye ni mtakatifu, na anasema kuna wengine hawajachafua nguo zao, nguo zao bado ni nyeupe, na hao ndio tutatembea na wao. Yesu Kristo hatembei na mtu yeyote, anatembea na watu katika kuchagua. Hata wewe una haki ya kuchagua ule unataka kutembea na yeye. Praise Jesus. Hata Yesu anachagua. Na kile Yesu Kristo anaangalia sio jina lako kwa sababu ni la Kikuyu ama ni la Ukambani ama ni Ujaluo. Anaangalia vazi. Ni vazi. Hana shida kutumia Maasai na hiyo maleso yake, na amenyolewa kiparango tu na vipuli vya upu, atamtumia vizuri kama mavazi ya kiroho ni masafi. Atamtumia huyu Mturkana amejaza vipuli kwa shingo, hizo zinarukaruka hivi. Atamtumia kwa sababu kile anaangalia, anaangalia vazi la rohoni. Ni nani ambaye ataamua kumwogopa huyu Yesu Kristo? Ni nani ambaye ataamua kuliosha vazi lake kupitia neno? Ni nani ambaye alifundishwa aache usherati akasahau? Unakumbushwa kwamba alikumbuke. Huyu Yesu ni mzuri. Sababu imagine amejaa neema. Anasema kumbuka. Kumbuka. Unajua kwa nini anasema imekufa lile kanisa? Kwa sababu shetani yeye ndiye tafsiri ya kifo. Na wakati vazi limechafuka vile tumeona katika Zakaria 3, lina attract shetani. Kwa hivyo njia moja ya kufukuza shetani katika anga yako, katika maisha yako, ni katika kutubu dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ninataka tufike mwisho wa hilo neno kwa sababu ya time. Na ni ombi langu ya kwamba tuweze kubadilika. Ni fundisho lako binafsi, maana uamuzi ni wako binafsi, kwa sababu ukiamua kuishi maisha ya ulevi, hakuna mtu atakupiga risasi, kesi utajibu mwenyewe. Ni vyema ujue ya kwamba kama unataka urafiki na Yesu Kristo, ni vizuri utafute vazi nyeupe ili mfanane, mtatembea pamoja.
Mtatembea pamoja katika biashara, mtatembea pamoja katika ndoa yako, mtatembea pamoja. Bora tu uelewe Yesu Kristo vazi lake ni nyeupe sana. Siku moja alinitokezea, ninakumbukanga hii nimalizie nalo ya kwamba 1997 katika ndoto niliona nimeenda mbinguni 1 2 3, nikamwona Yesu Kristo, lakini alikuwa na mavazi vile alikuwa huku duniani, namuelewa ni Yesu Kristo. Alikuwa na mavazi meupe, lakini ni weupe tu wa nguo ya kawaida ya dunia hii. Ilikuwa tu marefu na mchipi amefunga kiunoni hapa, umerefuka umeenda chini, alikuwa amevaa kara 1 2 3. So 2014 nikakumbuka hiyo, na kwa sababu it is like I was just young, sikushukuru, niliamka tu na kupunguruka kwenda shughuli zangu. So nilipokuwa ninalala nikamwambia Yesu, ninaomba nikuone tena, na nikajifunika. Ghafla bin vu, ndiye huyu sasa. Kumwangalia ni shida, kwa sababu anakaa kama taa nyeupe sana, kiwango nilishindwa kusimama mbele yake. Nikijaribu kusimama ninakuwa mimi kama mkufu, kila mahali pana joint, ninayeyuka chini, naenda chini. Nikang'ang'ana kama mara tano, amesimama tu pale mpaka mwenyewe akanisongelea, akanishika mkono wangu wa kushoto akitumia mkono wake wa kulia. Aliponishika nikapata nguvu mwili wangu, nikaweza kusimama exactly vile Yohana katika Ufunuo chapter 1 inaongea vile alikutana na Yesu Kristo. Akatembea na mimi kidogo, akaniachilia na maono yale ikaisha. Nataka nikwambie kwamba Yesu amevaa vazi nyeupe sana. Tusipotakazika hatutatembea na yeye. Hapo kwenye hiyo shida ni shauri zako, utatembea peke yako, hautatembea na yeye. Katika hiyo matatizo, katika huo ugumu wa maisha, katika hayo mambo unayapitia, utapita peke yako pasipokuwa na utakatifu. Wacha tulielewe hili neno, litaleta mabadiliko katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni ombi langu ya kwamba kila mmoja akalielewe hilo neno ili ya kwamba likaweze kuleta mabadiliko katika maisha yetu, maana Yesu haongei uongo. Ukikubalika na yeye, na kwambia utapita mahali ukiwa umevaa vazi nyeupe kama yeye, mtapita pamoja. Mapepo yaliyokuwa yanatesa hapo itakusaliti ya kwamba Yesu pita sasa, na hapo ndipo utamuona Mungu. Kwa hivyo may the Lord bless you so much. Mpe Yesu Kristo sadaka nzuri tunapowaaga marafiki wetu wa YouTube na any other platform. May the Lord bless you. Zingatieni utakatifu, maana Biblia inasema kwamba utakatifu wetu usipopita wa Mafarisayo hatutamuona Mungu, hatutaona ufalme wa Mungu. May the Lord bless you so much. May the Lord keep you. Amen. Amen.